Nakuru tarehe 19. Ni yeye atakuwa host wetu huyu. Yeye ndiye atakuwa host yetu. Tumeenda Kenya mzima, hii message imekubalika. Na hii message si ati ni kwa sababu ati ni mimi. Hapana. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana, tunaumia manzi.
Eh?
For real.
Ufisadi imefika level ambaye hatuwezi kuzungumza. Sasa hii kila kitu inanunuliwa.
In my last video, I told you that more than 20 to 30 MPs of ODM had confirmed that they will join the Linda Mwananchi campaign that will be happening in Nakuru County. Now, this is causing panic and tension inside ODM party as more leaders inside the party led by Oburu are worried about the tension that Sifuna is bringing inside the party. Now, as of yesterday, official photos of the Linda Mwananchi campaign revealed by James Orengo and Babu Owino in their X accounts have confirmed that more leaders, especially from Nakuru County, are joining the movement. These are the posters that they revealed yesterday. In the posters, you can see senior political figures of Nakuru County that have joined the movement. Leaders to be seen are Edwin Sifuna, who is the leader of the Linda Mwananchi campaign, and also James Orengo, the governor for Siaya County. Also Babu Owino, who is the MP for Embakasi East in Nairobi, will be also in attendance in the Linda Mwananchi campaign rally. Also, other leaders to be in attendance are also Senator Onyonka from Kisii County, and also Godfrey Osotsi, who was chased away from the ODM NDC. It is being confirmed that more leaders will be joining the rally, and this is creating more tension inside the ODM, and Oburu is being forced to act because the pressure is coming from senior top leaders such as Wanga and other leaders to try and contain Sifuna. Sifuna, who was in Bungoma on Sunday, had met with senior political figures and discussed what will be happening in the rally that is coming ahead of Nakuru, and this is what he had to say ahead of the rally.
I can feel it when you say you are Sifuna. Yes. I can feel the support. Hakuna hata kitu kingine naweza waomba zaidi.
Wallahi.
Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Wallahi, sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka bana. Hatuwezi toroka.
Mheshimiwa Mugisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
Hatuwezi nunuliwa bana.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa.
Majembe.
Mnaogopa nitatoroka? Hata mimi naogopa mtatoroka.
Wallahi hatuwezi bana.
Siku ile nitageuka nyuma nikumbuke ile group ilikuwa hapa kwa Mukhisa. Mumenichocha, nimeingia gas vizuri, nimetangaza. Nigeuke nyuma nione hamko. Mungu aliye juu, yeye ndiye atadili na nyinyi. So, mimi nataka niseme asante sana Mheshimiwa Peter Palanga. I have a lot of respect for that gentleman. He's been elected in Nakuru for many, many times. Tunaenda Nakuru tarehe 19. Ni yeye atakuwa host wetu huyu. Yeye ndiye atakuwa host yetu. Tumeenda Kenya mzima, hii message imekubalika. Na hii message si ati ni kwa sababu ati ni mimi. Hapana. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana. Tunaumia manzi.
Eh?
For real.
Ufisadi imefika level ambaye hatuwezi kuzungumza. Sasa hii kila kitu inanunuliwa.
You can see that he urged people, especially the Gen Z, to come for the rally, and more leaders have confirmed that they will be coming for this rally. You can tell me what you think about this rally, and do you think the Linda Mwananchi campaign in Nakuru will be a mega rally and will cause more tension inside ODM? As this matters continues to unfold, I will be there to break it down for you for the Linda Mwananchi campaign that will happen in Nakuru County.
Be sure to keep it Political Pulse, where we break Kenyan politics that matters. Ensure you hit the subscribe button, turn on the notification bell, and ensure you give this video a thumbs up. Let's meet in our next episode.